Kwamba tunafanya kazi kubwa kuitoa Simba yetu hapa kwenye mkwamo wa robo fainali kwenda hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo hakuna kiongozi anayelala, hakuna kiongozi aliyelala. Tunapambana kuhakikisha kwamba tunatimiza lengo hilo la kuitoa Simba hapa kwenye robo fainali kwenda hatua kubwa zaidi. Sasa hivi ninapozungumza nanyi, Simba Sports Club ni timu ya 5 kwa ubora barani Afrika. Ni kazi kubwa ambayo imefanywa na viongozi. Sasa tuna kazi ya kuitoa nafasi ya 5 kuipeleka nafasi za juu zaidi, na hayo ndiyo mafanikio ambayo sisi wanasimba tunayakusudia, na hayo ndiyo mafanikio ambayo wanasimba tunayataka, na biidhnillah mafanikio hayo wanasimba tutayapata. Tumetolewa kwenye kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Inavyozungumzwa ni kama tumefanya kitu cha ajabu sana. Ukweli ni kwamba kwenye mpira wa miguu unaweza ukapata nyakati kama hizi za kufungwa na timu ndogo. Simba Sports Club tukiwa timu bora sana, timu tishio kweli kweli, tuliwahi kufungwa na hawa hawa Mashujaa, tena Benjamin Mkapa mabao 3-2. Simba Sports Club tukiwa timu bora kweli kweli, tumewahi kufungwa na Green Warriors ikiwa ligi daraja la kwanza, tukaondolewa kwenye mashindano haya haya ya benki ya CRDB. Kwa hiyo kwenye football haya ni mambo ya kawaida mno. Yanapotokea unajifunza na kuangalia ni kwa namna gani wakati mwingine hayatokei tena. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, msikae vichwa chini mkaanza tumetolewa na Mashujaa, tumetolewa na Mashujaa, itakuwaje? Hii ni kawaida kwenye mpira wa miguu, japo si kawaida ya kuizoea, lakini kwenye mpira wa miguu nyakati kama hizi huwa zinatokea mara moja baada ya miaka 5. Tangu tumetolewa 2019 na Mashujaa, imepita miaka 5, hatujawahi kutolewa tena kwenye hatua kama hizi. Kwa hiyo kwenye football kuna nyakati unaanguka kidogo na timu ndogo inanufaika dhidi ya wewe. Kwa hiyo si swala la kuanza kusononeka wanasimba, kuanza kuumiza vichwa wanasimba, ni mambo ya kawaida mno. Na ikitokea mtu akakuzodoa ni kwa sababu ya uelewa wake wa mpira wa miguu ni mdogo. Haya ni mambo ya kawaida mno, yasisimizi kuua tembo huwa yanatokea mara moja moja katika maisha. Yasiwatie unyonge mkaanza kudhani ya kwamba tuna timu mbovu, tuna timu imejifia. Haya ni mambo ya kawaida. Simba Sports Club itabaki kuwa ni timu kubwa, ni timu bora mbele ya Mashujaa. Pamoja na kwamba ametufunga, lakini sisi tunabaki kuwa ni timu kubwa, ni timu bora nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo hakuna tulichopoteza, tumetolewa, tumekubali, tunaangalia tumekosea wapi, tunaganga yajayo. Lakini ndugu zanguni, ziko sababu nyingi za kutufanya tutolewe katika mchezo huu, lakini moja kubwa ni sababu ya uchovu. Tumekwenda kucheza mechi ile tukiwa tumefanya mazoezi mara moja pekee. Tumecheza mechi tarehe 4 pale Misri, tarehe 6 tukaanza safari tukafika Dar es Salaam tarehe 8, tarehe 8 tukaunga safari ya kwenda Kigoma, tukafanya mazoezi jioni, tarehe 9 unaingia uwanjani kucheza mechi. Usitegemee wachezaji kuwa na ubora ule ule, usitegemee wachezaji wakakupa kiwango kile kile. Kwa hiyo kilichotokea pale Kigoma ni kutokana na uchovu mkubwa ambao wachezaji wetu walikuwa nao, lakini hayo yameshapita. Sasa tunaganga yajayo. Hapa wengi wenu ni wafanyabiashara na wengine wakulima. Kama wewe ni mkulima wa vitunguu, umeenda umelima vitunguu, umekuja kuvuna, haujapata kitu, unabaki hapo hapo shambani unajilaumu, ama unaanza kuandaa shamba kwa ajili ya msimu ujao? Jibu lake ni kwamba unaanza kuandaa shamba kwa ajili ya msimu ujao. Kwa sisi hatuna muda wa kujilaumu, hatuna muda wa kupoteza, tunaanza kuiandaa Simba kwa ajili ya msimu ujao. Ndugu zanguni, kesho tarehe 10 na ngapi?
Tarehe 13 tuna mchezo dhidi ya IHEFU. Hii ni mechi ngumu kweli kweli. Mechi hii tukipata matokeo chanya tunakuwa tumejiweka kwenye ramani nzuri haswa. Mechi hii tukipata matokeo mazuri tunatengeneza imani, tunatengeneza ujasiri kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 20 dhidi ya mtani wetu. Kwa hiyo ni lazima tupate matokeo katika mchezo wa kesho insha Allah, ili kutengeneza morali kuelekea katika mchezo wa tarehe 20. Michezo hii miwili wana Simba, piga ua galagaza, ni lazima tupate ushindi kama tunataka ubingwa msimu huu. Ubingwa wa Simba msimu huu kwenye ligi kuu ya NBC umeshikiliwa na michezo hii miwili. Twendeni tukapambane wana Simba, tukapata ushindi katika michezo.